Napenda kumkaribisha mwakilishi wa mkuu wa shirika la Adorin Missionaries naye kwa neno la shukrani. Karibu.
Mwashamu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi OFM Cap, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam, Baba Chancellor wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Baba Mpwaji, Baba Custos wa Shirika la Wafransiskani wa Conventuali Tanzania, Baba Jerome Munishi, mapadre wapya, shemasi mpya, Baba Paroko wa parokia hii ya Mtakatifu Bonaventura Kinyerezi, mapadre wenzangu, mashemasi mliohudumu katika misa hii, watawa wa kike na wa kiume, na waumini wote wenye mapenzi mema, tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote, tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema na baraka alizotujalia hadi kufikia siku ya leo na kushuhudia matendo makuu ya Mungu yakitendeka katika parokia hii ya Mtakatifu Bonaventura Kinyerezi. Ya pili, napenda kumshukuru Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Mhashamu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi OFM Cap kwa kukubali ombi letu kuja kutoa daraja la ushemasi na daraja la upadre kwa mapadre hao wapya. Na pia napenda kumshukuru paroko wa parokia hii ya Kinyerezi kwa kuweza kukubali na kuandaa shughuli hii ya leo. Na pia napenda kuwashukuru wanashirika wote wa shirika la Mtakatifu Francisco wa Conventuali wanaohudumia katika parokia hii na waumini wote wa parokia hii, nikianza na viongozi wa baraza la walei na wote ambao wamejumuika kuandaa shughuli hii ya leo na kuweza kuona makuu ya Mungu akitendeka hapa. Kama wanashirika wa shirika la wamisionari wa Dorini, tunapenda kuwashukuru sana, na hasa Baba Askofu Mkuu kwa kubali ombi letu. Sisi hapa Tanzania bado ni wachanga, tuna miaka 4 tu toka tumeanza mission hii ya Tanzania. Wakati tunajipanga kwenda kumuona Askofu Mkuu kupeleka ombi letu, kwanza tulikuwa tunajiuliza, kwa sababu hatuna parokia Dar es Salaam, tuna nyumba tu ya malezi pale Morogoro. Na wakati huo kijana wangu Shemasi Lainel Mgani ndo amerudi toka Roma. Sasa tunajiuliza tutaenda kuomba vipi? Maana yake angeweza kusema nendeni kwenu, na aende Njombe akapatie upadilisho kule, lakini alisema kwamba mimi parokia yangu ni Kinyerezi. Tulienda kumwomba, alikubali ombi letu. Baba Askofu Mkuu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi, tunasema asante sana baba kwa kukubali ombi letu. Kwa kweli ni baba mnyenyekevu kama alivyo. Tunafahamu ndugu wa Francisco wa Kapuchini, kwanza karama yao ni unyenyekevu, kama mtakatifu mwenyewe Francisco alishusha akawa mdogo, na sisi tulikwenda kwake kama wadogo, na akasema nawatambua nyinyi Adorini, niliwahi kufika kwenu pale Via della Lungara wakati nikienda masomoni Roma, na alikuwa pade moja pale akiishi na nyinyi, mliweza kumhifadhi kwenu, na sisi tukapata pointi hapo hapo ya kuomba ya kuomba tupate huduma hiyo.
Akasema nawatambua nyinyi. Wakati nakwenda masomoni Roma, kulikuwa na padre moja wa jimbo Katoliki la Moshi, alikuwa anaishi kwenu. Kwa hiyo mlimpokea na aliishi kwenu. Na akasema nawatambua. Hivyo padre, usio na wasiwasi, mimi nakubali. Sasa akatuuliza atapatia upadre wapi? Tukasema parokia yake ni Kinyerezi. Akasema pangeni tarehe. Kwa kweli ni unyenyekevu hali ya juu sana. Askofu mkuu anawaambia pangeni tarehe. Nasi tukaanza kuchagua tarehe. Tukasema tarehe hii 11 ambayo ni kumbukumbu ya Mtume Barnaba itakuwa nzuri. Baba, asante sana, na tunaomba uendelee na moyo huo huo, hata kama tutaomba tufanye utume katika jimbo lako kule Dar es Salaam. Baba, asante sana. Kwa hiyo tuliondoka pale tukiwa tuna furaha kabisa. Sasa tukasema sasa tunajipanga kwenda kumuona paroko wa parokia Kinyerezi kama kweli atakubali. Tulikuja kwake siku hiyo hiyo, maana tulisema sasa tusilale. Tukaja kwa paroko tukamweleza, kwa kweli baba, kwa moyo kama karama yao wa Francisco Conventuali alisema kwamba haina shida hiyo, nakubali kwa moyo mweupe kabisa, nipeni kazi hiyo niandae. Kwa kweli baba, asante sana. Angeweza kusema nyinyi Adorini Mission kwanza ndio wapya, mna miaka tu 4 hapo. Kwa hiyo tafuteni parokia nyingine Morogoro au muende Njombe huko kwake Matola mkafanye misa huko au mkaombe apate. Lakini alikubali kabisa. Kwa kweli mimi kama Mwadolini nisema kwa kweli tunapaswa tuwe kama watu hawa. Kwa kweli tulifurahi sana. Sasa ufikirie hapo kwamba anakubali kwa ombi na alikubali kuandaa. Kwa kweli baba, asante sana. Akasema nitalipeleka hilo ombi kwa kamati ya parokia, walikubali. Tunawashukuru viongozi wa parokia Kinyerezi, tunawashukuru waumini wote wa parokia ya Kinyerezi ya Mtakatifu Bonaventura. Tunasema asante sana, hatuna cha kuwarudishia kama wamisionari wa Adorini. Mwenyezi Mungu atarudishia zaidi, na tunawashukuru. Sisi tutaombea katika sala zetu kwa moyo wenu, kwa maandalizi yenu, kwa majitoleo yenu. Kwa kweli tunasema asante sana. Mungu awabariki sana. Na mwisho napenda kuwashukuru wote mlioweza kuhudhuria shughuli hii ya leo kwa moyo wenu. Najua wengi mmeacha shughuli, mapadre mmeacha shughuli ya Jumamosi, kuna maungamo, kuna shughuli nyingine, watawa wa kike na wa kiume, waumini wote wa parokia hii tunawashukuru sana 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 sana. Na pia napenda kuwapa salamu kutoka kwa mkuu wetu wa shirika Padre Salvatore Chimino. Anawashukuru sana na anazidi kuwaombea kwa Mungu, muendelee na moyo huo huo na baraka zake Mwenyezi Mungu zidi kuwamiminia kwa majitoleo yenu. Na sisi kama wanashirika, na huyu ni padre wetu wa nne Mtanzania, lakini ndo tunda letu la kwanza toka tumeanza mission ya Tanzania. Mimi binafsi najivunia sana, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimemlea. Kwa Tanzania tumemkuta, tumemlea, tumempeleka Roma na amerudi ameiva. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo bado wachanga, mzidi kutuombea. Na huyu ni padre wetu wa nne Mtanzania na amepatia hapa upadisho katika parokia yake Kinyerezi. Mzidi kutuombea na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Sisi hatuna appointment, atabaki Tanzania hapa hapa, tutapambana wote hapa hapa tuweze kuendeleza. Tutabaki wote Morogoro tuweze kuwalea vijana wetu kwa baadaye. Nadhani tuna mpango wa kuomba parokia. Kwa hiyo basi mtuombee sana katika maisha yetu haya ya umisionari. Na karibuni sana Morogoro. Mungu awabariki sana nyote mlioweza kuhudhuria ibada hii, kuanzia baba askofu, mapadre, mashemasi wote mliohudumu, walei na viongozi wa parokia hii. Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.